Kaunti ya Uasin Gishu.
Na wahudumu wa afya ambao wanaendelea na migomo yao wakiwemo madaktari na matabibu sasa wametangaza kwamba watafanya maandamano ya pamoja kila Jumanne kuanzia tarehe 16 mwezi huu wa Aprili. Wahudumu hao wanasema kwamba ndio njia pekee ambayo itashinikiza serikali kuwapa sikio na kutimiza matakwa yao. Haya yanajiri huku kukiwa na vuta ni kuvute kati yao na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ambaye ameamrisha kwamba ama ameharamisha mgomo wao. Ann Musungu na taarifa zaidi.
When the union is
Wahudumu wa afya wamesisitiza kuwa wataendelea na migomo yao na hata kuandaa maandamano ya pamoja kila Jumanne kuanzia tarehe 16 Aprili, licha ya vitisho kutoka kwa Wizara ya Usalama na afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome.
We are not willing to relent. If anyone is thinking that by using the government machinery to continue intimidating healthcare workers and sending condescending statement to the media or releasing press, trying to instill fear to the public that we will change, we are not going to change.
Katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Davji Atellah amekashifu vikali mpango wa kuwaleta madaktari kutoka nje kufanya kazi katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta. Atellah akisema kuwa kwa wale wote walioletwa ni mmoja tu alifuzu. Hivi basi kuashiria kuwa madaktari hao huenda hawajafuzu hadi viwango vinavyohitajika.
It means that this craft, these specialties that doctors are offering in the different hospitals, the craft that they have mastered over time, they cannot be replaced by picking doctors or picking people on the street or picking quacks everywhere. So it means that when the government is trying to threaten us, they're actually risking the lives of patients.
Muungano wa madaktari pia unaitaka serikali kuunda jopo kazi litakaloangazia kwa kina masuala yanayoiathiri sekta ya afya nchini.
I think it's high time that they have a clear task force to look into this workforce issue that our workers that has failed to be handled for over the years. I think if we have such a task force, it will really come, then it will make many of the people in government understand the issues that are ailing healthcare.
Mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa utabibu nchini Peterson Wachira amesema kuwa vyama vya wafanyikazi viko tayari kujadiliana na serikali ili kujaribu kutatua masuala yaliyowasababishia kugoma.
We are ready and willing to come to the table even now, but the government is just lying to Kenyans. I don't know the reason as to why they want us to continue being on strike, because actually they are the ones who are pushing this strike, they are the ones who are protracting this strike, but we want to assure them we are there for the long haul.
They have big medical insurance.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Workforce on earth is weaker than the people strength.